Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Kwa wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu hii, tafadhali subscribe na kulike na kushare pia, na kama uliwahi kusubscribe basi inatosheleza, isipokuwa like na kushare vipindi vyetu tunavyokuletea, kwani tunakuletea tiba mbalimbali ujifunze ikiwa uwapo hapo nyumbani. Sadaka yako ni kusubscribe na kushare na kulike na kufuatilia channel yetu, na vile vile kama utakuwa uliwahi kutumia dawa zetu na ukafanikiwa, basi usikose kutuma chochote angalau kama sadaka, ndugu yangu, kwenye namba zetu za simu 0776 19 19 42, ukianza na alama ya jumlisha nyota 255 776 19 19 42. Kama ulitumia dawa zetu japo mmoja wapo ikakusaidia, basi usione tabu ukatuma chochote. Simaanishi kwamba tunatoa hivi tulipo, isipokuwa hapana, tunatoa just sadaka, na wewe basi fanya angalau uungwana kwamba bwana, nimetumia dawa fulani au kuna dawa nataka niitumie, dawa ya fulani ya bosi huyu au mwalimu huyu bosi yao, hebu nichukue dawa hii niitumie, muombe Mungu. Basi ili kuipa nguvu ile dawa, mtumie angalau muhusika chochote. Bwana mwalimu, na 10,000 hiyo chukua, 20,000, 30,000, 5,000, 2,000 ya bando, sio mbaya. Hatuombi isipokuwa ni hivyo. Wakati mwingine jambo lolote linakwenda na sadaka. Naam, wewe mgeni mpya vile vile ambayo chaneli hii yani unataka labda upate vitu vyetu kwa wepesi, basi bonyeza neno hili hapa Boss Nyau. Utaandika Boss Nyau, itakuja channel mbili, moja ya Kichina, moja itakuja kama hii ya tiba asilia, kwa maana anakuonyesha mfano kama huu, mfano kama hivi. Ili kupata video zetu, umeona na kuelekeza, utaingia Boss kwenye YouTube. Baada ya kuingia kwenye YouTube, kama ni maelekezo nilikuelekeza pembeni kusoma, basi endelea kushare, ila wewe mpya basi, ili wewe wa mwanzo kupata video zetu zote kwa wepesi, basi subscribe. Ukisha subscribe mara moja, basi inakuja utapata. Basi bonyeza hapa YouTube, badala ya kubonyeza sehemu hiyo ya YouTube kama unavyoiona, utaingia huku, itakuja channel mbili hapo, utaandika Boss Nyau kama unavyoiona, alafu inakuja ya Kichina, achana nayo wewe, njoo hapa chini unaandika Boss Nyau, ina alama ya mti pamoja na sayari ya dunia. Basi ukishabonyeza hapa hapa subscribe, kwa yule kwa haja subscribe. Kama tayari ushawahi, basi endelea kubonyeza hapa, fungua video zetu, utapata kuziona video zetu kama hivi, video chungu nzima. Ndugu yangu, tafadhali, kwa yule ambaye atakayetumia video zetu na akatumia hizi tiba zetu, basi changia chochote angalau kama sadaka kupitia namba hii hapa za 6 19 19 42, jina Yusufu Abdalla, Yusuf Said Abdallah. Haya, tuko pamoja, tuendelee kwenye somo. Somo letu la leo, kama nilitangulia awali, kama heading inavyozungumza, mti usiozaa matunda. Hii sio mti tu, hata mtu aliokaa miaka mingi kwamba hajajaliwa kizazi hata kwa mara moja, Mungu hajamjalia kizazi, basi na hii ni njia mojawapo ya kutumia dawa hii. Lakini yote na yote, mwenye kutoa riziki ya kitovu ya mtoto ama mimba ni Bwana Mungu peke yake. So that una uwezo wa ukiwa mti hauzai matunda au wewe mtu mwenyewe kwamba hujapata kizazi, basi inshallah utapata kukuza Mwenyezi Mungu. Mwandikie mwenye kifungo na ipe ambaye inshallah atapata nusra. Hii iandike kama kombe, tumia zafarani, tumia zafarani na ujiti, tia na maji ya wardi. Maji ya wardi yanauzwa dukani, duka la madawa, yanauzwa shilingi 3,000, wengine 5, tegemea mtu anayapata vipi muuzaji. Alafu una zafarani, hakuna saijua ile ya kuandikia ambayo inakuwa rangi nyekundu, basi iandike hii. Cha kuongezea, baada ya kushaiandika, izungushia alam nashra, uiandika alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Baada ya kuizungushia alam nashra, isomee dua hii.
Kwa mara 7, ni isomee dawa hii mara 7 Alam Nashrah, halafu huku utakuwa umefukizia kwenye ubani ukimwomba Mungu akujalie haja zako, basi utatumia siku 31 kwa kizazi. Ila kama una mti wako hauzai matunda, basi utaiandika hii yote, halafu utaizungushia alhamdu moja, halafu utaisomea Suratul Fatiha hiyo alhamdu mara 7 kwa kutaka mti wako uliokuwa ukizaa matunda. Pengine ulipata husda baada unazaa vizuri sana, lakini ghafla tu mtu kausifia kwa ubaya ukawa hauzai, basi insha Allah yote na yote mwelekee Mungu. Iandike hii, baada ya kuiandika utaigongea na msumari kwenye mti wako insha Allah, kwa rehema Mwenyezi Mungu basi utazaa. Ukiniuliza msumari si wa jahazi tu, msumari wowote ule unaweza kuutumilia na ukagongea kwenye mti wako, ikiwa ni mwembe, ikiwa ni mnazi au ni mti wowote ule. Ahsantum, tuonane katika video nyingine insha Allah.